Israeli inashinikiza ICC ifute waranti wa kukamatwa Netanyahu. Utawala wa Kizayuni umeripotiwa kushadidisha mashinikizo ya kidiplomasia dhidi ya mahakama ya kimataifa jinai ICC ambayo inataka kutolewa waranti wa kukamatwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na waziri wa vita wa utawala huo Yoav Gallant kwa sababu ya kuhusika na uhalifu wa kivita. Gazeti la Kizayuni la Haaretz limeripoti Jumatano likinukuu vyanzo rasmi na wataalamu wa sheria wakisema kuwa utawala huo umezidisha mashinikizo haya kupitia waitifaki wake. Ripoti hiyo imesema kwa ombi la utawala wa Kizayuni, nchi waitifaki wa Tel Aviv zimeiandikia waraka ICC zikisema mahakama hiyo yenye makao yake makuu mjini The Hague haina mamlaka ya kutoa uamuzi katika kesi hiyo. Nchi ambazo zimepinga mamlaka ya ICC kuhusu faili hilo ni pamoja na Marekani, mfadhili mkuu wa Israeli, na Ujerumani. Hii ni katika hali ambayo nchi nyingi duniani ikiwemo Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Afrika Kusini, Colombia na hata Palestina yenyewe zimekuwa zikishinikiza mahakama hiyo yenye makao yake mjini The Hague nchini Uholanzi imkamate Netanyahu kwa kuhusika na jinai za kivita katika ukanda wa Gaza. Hivi karibuni viongozi mbalimbali wa Marekani akiwemo Rais Joe Biden walikosoa vikali ombi la Karim Khan, mwendesha mashtaka mkuu wa ICC, la kutaka kutolewa waranti dhidi ya Netanyahu na Gallant. Kwa mujibu wa takwimu zilizochapishwa, zaidi ya jinai 3486 zimefanywa na Wazayuni katika kipindi cha miezi 10 iliyopita huko Gaza, ambapo kutokana na jinai hizo Palestina karibu 40,000 wameuawa shahidi, huku hatima ya takriban watu 10,000 ikiwa haijulikani. Vile vile, mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman ameripotiwa kuwa anahofia kuuawa kwa sababu ya juhudi zake za kutaka kuhakikisha ufalme huo unaanzisha uhusiano rasmi na utawala wa Kizayuni wa Israeli. Jarida la habari la mtandaoni la Politico la nchini Marekani limefichua suala hilo katika makala iliyochapishwa Jumatano, ikiashiria mazungumzo ya hivi karibuni yaliyofanya bin Salman na wabunge wa Marekani. Sehemu ya makala hiyo, Politico imedokeza kuwa mwanamfalme huyo wa Saudia amewaambia wajumbe hawa wa Congress ya Marekani kwamba anaweka maisha yake hatarini kwa kutaka kufikia makubaliano makubwa na Marekani na Israeli, ambayo ni pamoja na Saudia kuanzisha uhusiano rasmi na Israeli. Politico imeendelea kufichua kuwa katika tukio moja bin Salman amemtaja kama mfano aliyekuwa rais wa Misri Anwar Sadat aliyeuawa baada ya kufikia makubaliano ya kuanzisha uhusiano rasmi na Israeli, akiuliza nini Marekani ilifanya kumlinda Sadat. Itakumbukwa kuwa mnamo mwaka 2020 muungano wa falme za Kiarabu, Bahrain, Sudan na Morocco zilisaini mkataba ya kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala wa Israeli kwa upatanishi wa Marekani. Washington imeripotiwa kuwa inafanya juu chini kuongeza Riyadh kwenye orodha hiyo, ikiwa ni katika jitihada za kuifanya Tel Aviv, ambayo ni mwitifaki wake mkuu, ipate uungaji mkono zaidi wa kikanda. Lakini mnamo mwezi Septemba mwaka 2023 utawala wa kifalme wa Saudia uliripotiwa kuijulisha Marekani juu ya uamuzi wake wa kusimamisha mazungumzo yote yanayohusu uwezekano wa kukaribiana na Israeli kwa madai kwamba baraza la mawaziri la utawala huo wa Kizayuni halitaki kufikia makubaliano yoyote na Wapalestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas amesema kuwa kushiriki kwao katika mazungumzo ya Doha kunategemea na kusimamishwa vita katika ukanda wa Gaza. Yahya Sinwar, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, ametuma ujumbe kwa ajili ya usuluhishi na akasema utawala wa Kizayuni unapaswa kusitisha harakati zake za kijeshi kwenye ukanda wa Gaza kama kweli uko jadi katika mazungumzo na unataka kufikiwa mapatano. Kuhusiana na suala hilo, shirika la habari la Reuters awali lilinukuu duru moja ya harakati ya Hamas na kuripoti kuwa wawakilishi wa harakati hiyo hawatashiriki katika mazungumzo huko Doha, Qatar, Misri na Marekani, ambazo ni pande suluhishi katika mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Hamas na utawala wa Israeli hivi karibuni, ambazo zilitoa taarifa zikizialika Hamas na utawala wa Kizayuni kwenye mazungumzo ya kusimamisha vita yaliyopangwa kufanyika huko Doha, Qatar siku ya Alhamis. Hamas Jumapili usiku ya wiki hii ilitoa taarifa ikisisitiza kuwa vipengele vilivyofikiwa katika mapatano ya awali vinapaswa kutekelezwa kwanza badala ya kuanza mazungumzo mapya ya kusimamisha vita huko Gaza, na amezitaka pande suluhishi kuja na mpango kwa mujibu wa mazungumzo ya awali. Vilevile, afisa mwandamizi wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina amesema wawakilishi wa harakati hiyo ya Mukawama hawatashiriki mazungumzo ya leo ya usitishaji vita yanayotazamiwa kufanyika Doha, mji mkuu wa Qatar. Televisheni ya Al Mayadeen ya Lebanon Jumatano ilimnukuu afisa huyo wa ngazi ya juu wa Hamas ambaye hakutaka kutaja jina lake akisema kuwa wawakilishi wa harakati hiyo hawatahudhuria kikao cha Alhamisi cha Doha cha kujadili usitishaji vita kwenye ukanda wa Gaza na makubaliano ya kubadilishana mateka kutokana na hujuma za kikatili za utawala Kizayuni na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu huko Gaza. Afisa huyo wa Hamas anasisitiza kwamba kundi hilo la Mukawama halitakubali kuanza kwa mazungumzo mapya huko Doha bila upande mwingine kuzingatia mapendekezo yaliyowasilishwa Julai 2. Huku nchi za magharibi zikiunga mkono jinai zinazoongezeka kila siku za utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina, hasa katika kuwalazimisha watu wa Gaza kuyahama makazi yao, weledi wa mambo wanasema wigo wa jinai hizo unaweza kuzikumba nchi hizo pia baada ya muda usio mrefu. Baada ya kupita siku 311 tangu utawala wa Israeli unaokalia Quds tukufu kwa mabavu kuanzisha vita vya maangamizi ya kimbari dhidi ya Gaza, ofisi ya vyombo vya habari ya serikali ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza imewasilisha takwimu za kutisha za jinai za kivita za utawala huo na mauaji ya raia wa Palestina. Kwa mujibu wa takwimu zilizochapishwa, zaidi ya jinai 3486 zimefanywa na Wazayuni katika kipindi cha miezi 10 iliyopita huko Gaza, ambapo kutokana na jinai hizo zaidi ya Wapalestina 49897 wameuawa shahidi au kutoweka, ambapo hatima ya takriban watu 10,000 haijulikani, huku miili ya mashahidi zaidi ya 39897 ikiwa imetambuliwa katika hospitali mbalimbali za ukanda huo. Wanawake na watoto ni asilimia 69 ya wahanga wa mauaji ya kimbari ya Israeli dhidi ya Wapalestina wa Gaza. Taarifa hiyo inasema watoto 16,456 ni miongoni mwa waliouawa shahidi, huku wanawake waliouawa shahidi wakiwa ni 11,088. Hivi sasa zaidi ya watoto 17,000 wa Kipalestina wamepoteza mzazi mmoja au wote wawili kutokana na mashambulizi ya Wazayuni. Hali kadhalika watoto 3,500 wa Kipalestina pia wako katika hatari ya kuuawa kutokana na utapiamlo na ukosefu wa chakula. Pia zaidi ya wanawake 60,000 wa Kipalestina wanaoishi Gaza ni wajawazito na wako hatarini kutokana na ukosefu wa huduma muhimu za afya. Aidha, miongoni mwa waliouawa shahidi kwenye hujuma hiyo ya Israeli dhidi ya Gaza wapo wafanyakazi wa sekta ya afya wapatao 885 na pia wamo wafanyakazi 79 wa huduma za kiraia. Vilevile utawala wa Israeli ili kuzuia taarifa za jinai zake kuwafikia ulimwengu umeua waandishi wa habari 168 huko Gaza. Hadi sasa takriban makaburi 7 ya halaiki yametambuliwa ndani ya hospitali za Gaza na miili ya mashahidi 520 imefukuliwa kutoka kwenye makaburi hayo ya halaiki. Pia mashambulizi ya utawala wa Kizayuni kwenye kipindi cha siku 311 zilizopita yamewajeruhi wa Palestina 92,152, majeruhi 12,000 ndani ya ukanda wa Gaza wanahitaji matibabu ya dharura nje ya ukanda huo. Zaidi ya wagonjwa 10,000 wa saratani wanakabiliwa na hatari ya kifo kutokana na ukosefu wa dawa muhimu. Mbali na idadi hii, zaidi ya wagonjwa 3,000 wanahitaji kutumwa nje ya Gaza kwa matibabu ya haraka. Mbali na mashambulizi yake, utawala wa Kizayuni unazuia kuingizwa dozi 1,300,000 za chanjo huko Gaza. Zaidi ya wagonjwa 350,000 kwa muda mrefu pia wanakabiliwa na hatari ya kifo kutokana na ukosefu wa dawa za kutosha. Tokea uanzisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Gaza Oktoba 7 mwaka 2023, utawala wa Kizayuni umewatia mbaroni zaidi ya wakazi 5,000 wa ukanda wa Gaza, 310 kati yao wakiwa ni wafanyakazi wa afya na 36 kati yao ni waandishi wa habari. Katika muda wa siku 311 zilizopita, zaidi ya wakazi milioni 2 wameyakimbia makazi yao katika ukanda wa Gaza. Wavamizi hao wa Kizayuni wameharibu kabisa vituo 198 vya serikali na kuharibu kikamilifu shule na vyuo vikuu 121. Aidha, wameharibu vibaya shule na vyuo vikuu 333 kwa mashambulizi yao ya roketi na mizinga. Utawala wa Israeli pia umesambaratisha kikamilifu zaidi ya nyumba 150,000 katika mashambulizi yake ya makombora na mizinga. Mbali na idadi hii, nyumba 80,000 zimeharibiwa kwa njia ambayo haziwezi tena kukalika bila kukarabatiwa. Pia nyumba zingine 200,000 zimeharibiwa kiasi. Katika muda wa siku 311 za mashambulizi yao, Wazayuni wamedondosha tani 82,000 za mabomu dhidi ya watu wa Gaza. Kufuatia mashambulizi hayo, hospitali 34 za Gaza hazitumiki tena.
Mbali na hayo, vituo vya afya 80 na taasisi za matibabu na afya 162 zimelengwa na wavamizi hao na hivyo haziwezi tena kutoa huduma. Wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli pia wameharibu turathi za kale zipatazo 206 katika ukanda wa Gaza. Mbali na hayo, wavamizi hao wameharibu kilomita 330 za njia ya usambazaji umeme huko Gaza. Katika kuendeleza jinai zao, Wazayuni wamebomoa vituo 34 vya michezo na hawakukomea hapo, bali pia wameharibu visima zaidi ya 700 vya maji kote Gaza. Takwimu hizo zinaonyesha wazi kuwa utawala wa Kizayuni wa Israeli unatekeleza jinai zake kwa lengo la makusudi la kuifanya Gaza iwe eneo lisiloweza kukalika kwa wanadamu na hivyo kuwalazimisha Wapalestina kuondoka katika ardhi yao hiyo ya jadi na kuhamia Misri au nchi nyinginezo. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.